Makofi hayatoshi hayo kwa Yesu. Una upako, yani unajiweka huko, sema juu, sema juu sana. Mgeukie jirani yako, mwambie hongera kwa kuwa na upako, ila chukua tahadhari na upako wako. Unakuta mtu anakuwa juu, hata mchungaji wake anakuwa chini kwa sababu ya upako. Alafu upako wenyewe ni pepo tu, mzee Chale, ni pepo tu. Hamna, sio kwamba eti ni kiwete kainuka katembea, ni pepo. Anakuwa juu. Na mimi napenda sana, nawapenda wainuke juu sana, wakaribie mawinguni. Alafu kama jinsi ambavyo shetani alitupwa, Biblia inasema shetani hakusogezwa, ila alifanya nini? Na wenye upako mjihadhari kutupwa, muwe tayari kutupwa. Kuna watu wanasema sasa mtumishi unataka tusiwe na upako. Kuweni na upako, lakini unapokuwa na upako kuwa na nidhamu wewe. Utaanguka na uvunjike vipande vipande na upako wako. Angalia kutoka malaika hadi kuwa shetani kwa sababu ya kutiwa mafuta. Soma vizuri Ezekieli. Muda umeenda, ngoja nikimbie haraka haraka. Bado na dakika 20. Jambo la tatu ambalo ukisoma pale kwenye Biblia linatajwa uzuri. Sema uzuri. Sema uzuri. Hivi ukimuuliza mtu hapa wewe ni mbaya, atasema mimi ni mbaya? Kuna mtu anajisemaga yeye ni mbaya. Kuna miaka fulani iliwahi kutokea eti shindano, sio kama uliwahi kulisikia, eti shindano la wabaya. Mpaka na marehemu Dr. Remmy Ongala akaenda kwenye shindano la wabaya. Kuna mwaka fulani walianzisha ujinga huo. Lakini ukimfuata mtu yeyote mwambie wewe mbaya, hamuelewani na huyo mtu, si ndio? Uongo kweli? Uongo kweli? Ni mzee Maganja, Bwana asifiwe. Sasa kitu cha tatu ambacho kilimtoa Lucifer kuwa Lucifer na kuwa shetani ni uzuri. Sema uzuri. Alikuwa ni mzuri huyu jamaa. Na Biblia inaposema neno mzuri inamaanisha ni anaitwa nyota ya alfajiri. Naijua nyota ya alfajiri, mwangaza wake. Kwa hiyo uzuri nao ni tatizo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Uzuri ni tatizo. Wazuri wote mnaojiita wazuri mko kwenye tatizo. Msipoishi kwa tahadhari mtaanguka anguko baya sana. Mtaanguka anguko baya sana. Oya nikimbie. Jambo la nne. Ukisoma hapo kwenye Ezekieli hapo utaikuta haya yote ninayokuambia. Huyu jamaa malaika wa sifa alikuwa ni kiongozi. Kwa hiyo jambo la nne ni uongozi. Uongozi, kiongozi. Alikuwa kiongozi wa, maana yake alikuwa ni kiongozi. Kwa hiyo jambo la nne ambalo nalo unatakiwa kuwa na tahadhari nalo sana ni uongozi. Unapokuwa kiongozi wa aina yoyote, lazima uwe na tahadhari ya kwako wewe mwenyewe na ya wale unaowaongoza. Kuna watu wakiwekwa tu kuwa kiongozi, basi na mabega yanakuwa juu hivi, yanakuwa juu, yani yeye ni yeye. Unapenda niseme? Unapenda niseme? Mtu anayetembea mabega juu namna hii, unaweza ukajiuliza pengine na majipu kwenye makwapa huko, ana tatizo. Lakini wanyenyekevu hawainuagi mabega juu. Inawezekana tu ni kwaya imekaa imekuchagua wewe utakuwa mwenyekiti. Mama.
Yaani wanasema umempa kichaa lungu. Kwa hiyo jambo hili nalo lilisababisha huyu malaika wa sifa kutoka kuitwa Lucifer mpaka shetani. Kwa sababu gani? Mwisho ya siku akaona haitoshi kuongoza malaika, ila ninataka kwenda kukaa juu nifanane na Sisikii sauti za watu na nani? Sema haitoshi tu kuwa mwinjilisti, ninataka niwe juu nifanane na Mathayo Hezron Muna, askofu wa kanisa. Ujue unakwenda kuanguka anguko ubaya sana. Kama unayo furaha na mimi, punga mkono wako juu hivi. Jambo la tano. Jambo la tano. Jambo la tano ni mapambo. Sema mapambo. Soma Ezekiel hapo. Kuna mstari ulikuwa unasoma, naomba usome usikilize. Alipambwa kwa nini? Si imeandikwa eh? Tena ngoja. Ngoja nikufungulie siri hii. Biblia inasema alipambwa kwa madini ya thamani. Soma. Alipambwa kwa madini ya nini? Hebu yasikilize haya madini. Usome, soma hapo. Umeshafika? Ezekiel hapo. Kimbia tu hapo unapotafuta uone.
10.
Kama kuna mtu amefika asome, naona bado hajafika.
Nimeshafika mstari wa 14,
Inasema sijui akiki, zambarajadi, sijui zumali, sijui dhahabu. Imesema hivyo eh?
wa 13.
Unasema hebu soma. Hakujawa na uhakika napo eh?
Wa 13 nasema ulikuwa ndani ya Edeni,
Ulikuwa ndani ya Edeni,
bustani ya Mungu.
bustani ya Mungu.
Kila jiwe la thamani
Kila jiwe la thamani
lilikuwa kifuniko chako.
lilikuwa kifuniko chako.
Akiki
Maana yake limefunika mwili.
wako. Akiki na yakuti manjano, na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yapsina,
Akiki na yakuti na njano na almasi na zambarajadi na shohamu na yasipi na yaksina,
yakuti samawi na zumaridi na bahasharamani na dhahabu,
yakuti samawi na zumaridi na bathramani na dhahabu.
kazi ya matari yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mapambo, sema mapambo. Mbona sauti ndogo? Mapambo. Sema tena mapambo. Alafu nikaoga najiuliza, kuna watu wanasemaga kwani kujipamba vibaya? Wewe jipambe tu. Maana yake nini? Unamkosoa Mungu vile alivyokuumba. Kwamba Mungu ulikosea kunipa nywele fupi, naweka na wigi la milioni 1. Alafu unaingia kanisani unadunda na wigi lako kichwani, unajiona wewe ndio wewe. Pole. Mwisho wake ni kuanguka. Na nafikiri Mtume Paulo naye alirudia hili jambo. Anasema kujipamba kwenu kuwe kwa nje. Si alisema hivyo? Eti mtumishi. Alisema kujipamba kwenu kuwe kwa nje, si ndio alisema? Alisema Mtume Paulo katika nyaraka zake, kama sikosei ni Mtume Paulo eh? Katika nyaraka zake anasema kujipamba kwenu kuwe kwa ndani. Alisema kujipamba kwenu kuwe kwa nje, alisema hivyo eh? Sasa hapana zimekuwa ndogo, kuna hapana zingine hazitoki. Jambo la sita, nikikaa hapo naona kuna watu wameanza kuangalia chini. Nasema sasa hapa imefika zamu yangu. Unaweza kusema mtumishi unanisema na mimi? Sio mimi, ni neno la nani? Ni neno la nani?
Kwa hiyo lichukie neno la Mungu, sio nichukie mimi. Jambo la sita, kipawa. Sema kipawa. Kipawa. Jambo la sita ambalo lilifanya huyu jamaa adondoke puu na afukuzwe kabisa kwenye uwepo wa Mungu toka, ni kipawa. Biblia inasema wakati wa kuumbwa kwako muziki uliumbwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kuumbwa kwako muziki uliumbwa ndani yake. Kwa hiyo huyu malaika ni muziki uliumbwa ndani. Kwa hiyo hao wengine wote wanamngojaga yeye mpaka ajue huku leo kuna muziki gani ambao ndio unatakiwa uwepo kwenye uwepo wa Mungu ili Mungu afurahi. Unafikiri alikuwa ni mtu wa kawaida? Sasa vipawa tulivyo navyo tuvitumie vizuri. Tukiwa na vipawa tukaanza taasisi kujidai na kulinga, nasema mimi nina kipawa fulani, pasipo mimi kwaya haiwezi kaenda, pasipo mimi praise haiwezi kwenda, pasipo mimi kundi haliwezi kwenda. Ngoja nikwambie, mwisho wa kusema pasipo mimi ni kudondoka puu chini. Kwa hiyo Mungu ametupa vipawa ili tuvitumie kwa ajili ya kumtukuza yeye na kuleta amani na furaha katika nyumba yake. Mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Sasa ngoja nikimbie, naona muda umeisha, ni saa 7 na dakika 11. Mambo haya sita ndiyo yaliyofanya huyu jamaa adondoshwe chini. Kupitia mambo haya sita aliyokuwa nayo, Biblia inasema katika ule mstari wa 17 wa Isaya 14:17 unasema moyo wake ukainuka. Moyo wake ukainuka. Maana ya moyo kuinuka, ukiona moyo wa mtu umeinuka, ujue ni kiburi kimeingia, amekuwa na kiburi. Mimi ndio mimi, ni moyo umeinuka. Mimi ndio mimi, ni moyo umefanya nini? Umeinuka. Sasa natangaza rasmi ya kwamba chanzo cha dhambi ni moyo wa kwako. Chanzo cha dhambi ni nini? Moyo wako. Mgeukie jirani yako mwambie moyo wako ndio tatizo. Mbona mwambie moyo wako ndio tatizo. Na kwa sababu moyo ndio tatizo, ndio chanzo cha dhambi, mwandishi wa kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23 akasimama akatangaza hivi: linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Kwa sababu kwenye moyo ndio kwenye shida. Kwa hiyo akasema ukilinda moyo wako hata kama una upako, ukilinda moyo wako hata kama una hekima, mambo yanakwenda sawa sawa. Ukilinda moyo wako hata kama wewe ni beautiful wa namna gani, mambo yatakwenda sawa sawa. Ukilinda moyo wako hata kama ni kiongozi wa namna gani, mambo yatakwenda sawa sawa. Anasema linda sana moyo wako, sio linda sana mali zako, sio linda sana sijui nini. Moyo wako ulinde sana, kwa sababu ndiko zitokako chemichemi za Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 12. Ufunuo 12:12. Kuna ole inatajwa na kuna shangwe inataja. Ukisoma ule mstari anasema hivi: shangilieni enyi mbingu. Kama sikosei, sijafungua Biblia ila inasema hivyo kama sikosei. Hebu fika hapo uone. Ufunuo 12:12 inasema shangilieni enyi mbingu.
Halafu anakwenda kusema ole wa nchi, kwa maana mshtaki wenu ametupwa chini, akiwa mpole, akiwa mwenye ghadhabu. Sijui kama ndio inasema hivyo. Inasema hivyo? Niko sawa? Hebu soma.
Nitasoma. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Ameshuka, ametupwa.
Ameshuka. Ameshuka.
Ameshuka, ametupwa.
Ameshuka.
Ametupwa.
Ameshuka.
Ameshuka. Asante sana. Sasa baada ya moyo wa huyu malaika kuinuka, Biblia inasema Mungu akamtupa chini. Anapomtupa chini kwa mara ya kwanza, Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 5 tunamuona Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6, tunamuona huyu aliyetupwa ametupwa kwenye bustani, ametupwa chini, tunamuona yuko kama nyoka kwenye bustani ya Mungu. Yuko kama, na Biblia inasema nyoka ni mnyama mwelevu, kama inasoma kama hivyo. Yaani inamtaja kama mwelevu fulani hivi, si ndio? Anaingia ndani ya nyoka, anaenda kwenye mti, kwa sababu mti na nyoka ni marafiki. Wakati huyu mama anatembea tembea, nafikiri alikuwa amefika ule usawa wa ule mti. Alipofika pale, yule nyoka akaanza kumuuliza maswali pale. Wote tunajua, tutasoma kwa wakati wetu. Baada ya kumuuliza pale, kuna mistari miwili ambayo sasa nataka uilinganishe. Isaya 14:14 na Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 5. Utailinganisha hiyo mistari kwa wakati wako nyumbani, halafu utaisoma. Utagundua kuna kitu cha kushangaza sana. Katika Isaya 14:14 anasema hivi, nitapanda halafu nitaweka kiti changu, nitafanana naye. Anazungumza nitafanana naye, kama sikosei kwenye Isaya. Ukija hapa, huyu shetani akiwa ndani ya nyoka anamwambia hivi, Eva, hapana, hamtakufa. Si unasoma Biblia eh? Anamwambia hapana, hamta. Hilo ni neno kama lina hekima fulani hivi, si ndio? Ni kama neno la hekima fulani. Anamwambia hapana, hamtakufa. Sasa Eva anapanua masikio anasema, hatutakufa ila ukisoma pale anasema hivi, mtafanana, sijui mtakuwa kama Mungu. Hebu kama mtu amefika hapo anaweza akasoma Mwanzo sura ya 3. Ukilinganisha ile mistari huku kwenye Isaya, huyu jamaa alitaka kufanana na Mungu, ila sio Mungu, kufanana na Mungu. Na huku anakwenda kwa Eva anamwambia mtakuwa kama Mungu mkila hili tunda. Manake yale yale ambayo alimwangusha yeye kule anayaleta, anakuja ili amwangushie huyu mwanadamu hapa chini ya jua. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Anasema nitafanana naye ili nifanane naye, ila sio kama Mungu. Na ndio maana ngoja nikufungulie siri hii. Kuna watu huwa wanasema eti kashetani ni kitu kasiko kuwa na nguvu, piga tu toa kule. Subutu. Wewe nani alikuambia shetani hana nguvu? Shetani ana nguvu lakini hana uweza. Nirudie tena, eh? Shetani ana nguvu ila hana. Sisi tuna nguvu na tuna uweza. Ndio maana kauli yetu ikisikika kwake, akipima nguvu anaona kama tunalingana, akienda kwenye uweza anaanguka chini. Hey, eti shetani hana nguvu. Wewe nani? Ngoja nimalize sasa Nimalize kwa kusema tunaishi katika dunia yenye dhambi katika kipindi hichi tulicho nacho. Tunaishi katika dunia yenye dhambi katika kipindi hichi tulicho nacho. Lakini pamoja na kwamba tunaishi katika kipindi cha dhambi, kwa nyakati hii tulionayo ni nyakati ya neema. Kwa hiyo ni dhambi wakati wa neema. Punga mkono wako hivi juu. Tunaishi kwenye dhambi, lakini tunaishi kwa wakati wa neema. Ni kipindi cha neema, lakini dhambi ipo. Yesu asifiwe. Yesu mwenye uweza na nguvu yupo, na shetani mwenye nguvu na ushawishi yupo. Yesu mwenye nguvu na uweza yupo, na shetani mwenye nguvu na ushawishi yupo. Ndio maana tuko kwenye neema. Yesu anasema njoni kwangu, wengine wanasema hatutaki. Shetani analeta, anakuja anapiga watu, wengine wanapigika, lakini wengine wanasema wewe huwezi kunionea, anakuja kwa mwenye uweza. Lakini kutoka dunia isiyokuwa na dhambi mpaka dunia yenye dhambi ambayo tunaishi leo. Na tunaishi dunia yenye dhambi ambayo ndani yake kuna neema. Neema hii imeletwa na Yesu mwenye nguvu. Na Mungu wa mbingu na nchi akikupatia upako, uongozi, kipawa, fedha, uzuri na kadhalika na mengine yote, ujihadhari, uishi kwa kujihadhari, usije ukaanguka katika maisha yako. Simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako.